Ni kweli.
Kitu kimeeleweka. Leo mnakuja kubabaishwa na wapinzani, wengine hata hawana haya. Anakuambia nchi toka imepata uhuru hatujawahi kuwa na chochote.
Kweli.
Hivi leo niwaulize, nchi hii mnajua walisema hatuna kitu wakati tunapata uhuru? Sisi tulikuwa na chuo kikuu moja tu cha Dar es Salaam. Kweli sio kweli?
Kweli.
Leo mnajua tuna vyuo vikuu vingapi? 73 kama sikosei.
Piga makofi kwa Mama Samia.
Hii kazi hii leo kama unaambiwa hatujafanya kitu unamwelewaje? Leo hii hapa hapa sekondari hazihesabiki. Hapa hapa nilipo nikigeuka nyuma sasa hivi nikiumia mguu kuna hospitali. Kweli sio kweli? Nikienda hivi mbele kuna hospitali, sio hamna hospitali. Sasa tufanyeje Mama Samia jamani? Zaidi ya kumpa kura tunafanya nini na Sillo? Hii ni kazi aliyofanya pia Sillo. Mheshimiwa Sillo, katika kama sisi jimbo hili tuna bahati. Tuna bahati kweli kweli. Huyu bwana tu ameingia tu bungeni. Alipata cheo gani? Nani ataniambia? Eh? Alikuwa nani? Kabla ya kuwa naibu waziri alikuwa nani?
Mwenyekiti wa bajeti
ya nchi nzima. Hapo mchezo. Sillo hapo vipi? Sisi tunakiri. Lakini haitoshi. Leo ni nani? Naibu waziri wa mambo ya ndani. Ndugu zangu, niwaombe sana sana. Tuna mambo mengi ya kusema, lakini muda sio rafiki. Niwaombe. Kwanza nataka niwatonye. Unajua Magugu mlivyopendeza. Mimi mjumbe wa halmashauri kuu naenda kusema.
Hey.
Maana mimi nina nafasi ya kusema kwa mama.
Piga makofi kwa mgeni rasmi.
Mama Samia Suluhu Hassan atakapotua mkoa wa Manyara, breki ya kwanza Magugu. Hapo vipi?
Makofi na vigelegele havitoshi wewe.
Haingii akilini umati kama huu alafu uende ukahutubie kwanza Babati, si ndio? Ataanzia hapa hapa. Mtamwona tena, nitawaambia kina mama hapa wamependeza kuliko unavyofikiria. Breki ya kwanza wapi? Magugu, alafu tunaendelea kwenda Babati. Sasa niwaombe, siku mama atakapofika tuendelee kuwa namna hii na tuongezeke zaidi. Nimefurahia jinsi mnavyofurahia mkutano, ile vibe sasa, si ndio? Bali Mama Samia tarehe 29 wanaweka
Tiki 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 kwa sisi.
Naomba tunyanyue mikono juu. Naomba Mama Samia awaone wale ambao tarehe 29 hakuna kulala, kura nyumba kwa nyumba, sijui kitanda kwa kitanda, tutakutana siku hiyo. Sawa jamani? Basi baada ya kusema haya machache, kwa sababu nitakuja kufunga mkutano, naomba sasa nimlete kwenu mgombea wa nafasi ya udiwani.
Sawa.
Ninawaomba na wale wa upinzani, ninawaomba isikosekane hata kura moja, zote zije kwa Stanley,
Makofi na vigelegele.
wala hamtapata tatizo hapa. Kura zitakuwa zimetulia na Magugu maendeleo ni zaidi. Ilani ijayo ina mambo zaidi. Ameeleza ile dada yangu wa baraza la vijana, yale mambo aliyoeleza hapa yamefika mahali pake. Maana ukimtuma kukimbia yo mwenyewe kitambi bado mpaka ije kitambi, maneno itakuwa imekaa sawa. Basi baada ya kusema, karibu sana.